Bwana, umeona kitu ambacho amekifanya mwanadada KAJALA usiku huu?
Aya bwana, nimeona na imekuwa sasa kama desturi bwana kwamba ameendelea kufanya mambo ambayo kiukweli yameendelea kushangaza kwanza watu wengi.
Ndio, ndio. Watu wengi hawakutegemea kama ingeweza kuwa mapema hivi kutokana kwamba mwanzoni mwanadada KAJALA alikuwa kama vile anaweka kigingi eh?
Ya, kwenye clip zake nyingi au kwenye caption zake tumekuwa tukiona mwanadada KAJALA amekuwa akiweka caption ambazo zimekuwa ni za kimafumbo sana, ambazo sasa zimeonekana kama ni zilikuwa yani ni caption ambazo hazina uelekeo wowote kwamba zinakatisha ile tamaa.
Ndio. Caption fulani hivi za Kiingereza nini? Ndio, ndio. Zimekaa yeah.
Hata mtu mzima HARMONIZE sasa anakosa kitu kingine cha kufanya next kutokana na vile ambavyo amewahi kuvifanya. Kwa hiyo caption zake, lakini kwa hiki pia anachokifanya bado kinaendelea kuleta na kuzua maswali mengi zaidi, kwa sababu watu wanasema hawajui sasa msimamo wake ni upi.
Yeah. Ndio. Kina ndio. Sawa, kinazidi kuleta kama mijadala eh. Kinazidi kuleta kama mijadala tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, na wengi walijiuliza kwamba KAJALA angeweza kuchomoka kwenye yale magari, lakini kwa hichi ambacho amekifanya huenda magari kwa maana ya zile Range Rover mbili bana zina nguvu yake bana.
Ndio. Yeah. Yeah, moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vina nguvu kwa sasa ni unapozungumzia masuala ya pesa pesa, hata magari pia yapo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu kwanza ni magari ambayo yamenunuliwa kwa bei ya juu tumeona.
Parefu karibia milioni 200 hivi.
Yeah. Lakini ni watu wachache sana ambao wanayamiliki hayo magari. Kwa hiyo mtu kufikia hatua ya kuweza kununulia magari kama yale ni kwamba amekuthamini na amekuona kwamba unafaa, yani kuona kwamba ameappreciate ile uwepo wako.
Ndio. Amethamini kile ambacho
Kwa hiyo kwa hiki KAJALA ambacho anakifanya, huenda labda kikawa kinamfungulia milango zaidi ya HARMONIZE kwamba huenda labda anaelekea kukubali au anataka kurudi, manake kuonekana unacheza mziki ambao ni wa ex wako, manake ni kwamba tayari umeanza kuvutiwa naye na umeanza kukubali.
Ndio. Ndio. Yeah. Ameanza kuvutiwa naye na huenda ameanza kuishi kwenye miondoko sasa ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide.
Yeah.
HARMONIZE kaletewa mbuzi mzee. Umeiona hiyo kabla hujafika kwenye hichi ambacho KAJALA amekifanya?
Yeah, katika pita pita zangu bwana jana kwenye mitandao nikaa nimekutana na hiyo issue, jamaa mmoja akamletea mbuzi na
Ndio. Na alivyofika bwana huyo mzee baba kalala pembeni mwa barabara na akiwa na mbuzi wake.
Ndio.
Mbuzi ameandikwa zawadi ya HARMONIZE, akawa ametag Konde Gang pale, lakini pia akawa anasema afumbui macho mpaka HARMONIZE mwenyewe afike. Hii imeweza kuleta picha gani mzee?
Picha ambayo unaweza kupata hapa ni ile love ya mashabiki.
Anapokea love la kutosha.
Mashabiki wa HARMONIZE wamekuwa ni watu ambao wana show love sana.
Ndio, ndio.
Mtu kutoka kufunga safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kumtafuta HARMONIZE.
Ametoka Momba, nimesikia Momba, sijui ni Mbeya, sijui ni wapi, Momba.
Yeah, lakini pia kitendo hicho kimetafsiriwa kama ni kitu ambacho ni cha kipekee sana kwenye upendo wa kibinadamu.
Love la kutosha mzee.
Kwa sababu hakuamua tu kusafiri yeye kama yeye, lakini ameamua kusafiri na mfugo ambao ameona ni kama zawadi, yani kwa HARMONIZE kwa kile ambacho anakifanya.
Ndio. Ndio.
Tunajua kabisa kwamba HARMONIZE ni kijana mchapakazi, HARMONIZE ni msanii ambaye kwa kweli ni mpambanaji achoki.
Mpambanaji, Ndio.
Na kama ungekumbuka aliweza kutoka kwenye record label ya Wasafi na wengi wakasema kwamba atapotea, lakini mpaka sasa hivi tunaona bado anasimama na anaendelea kusumbua. Na moja kati ya top 3 artist kwa sasa Tanzania wanaofanya vizuri huwezi kumtaja HARMONIZE ya kabisa.
Kipindi huwezi ukaacha kumtaja mtu mzima Jeshi bana Kipindi ametoka Wasafi kama ambavyo umesema, walisema atapotea.
Ndio.
Na walikuwa wameshaangalia maybe labda kuna wasanii ambao walimtangulia kuondoka pale na wakapotea.
Ndio.
Ukimwangalia msanii kama Rich Mavoko. Lakini pia kuna wafanyakazi pia ambao walikuwa wameondoka Wasafi pale.
Ndio.
Ukiangalia kina Kifesi, ukiangalia kina Cubo pia walikuwa wamepotea kwenye karia zao. Sasa HARMONIZE ameweza kuupload vlog, imeonyesha zile ambavyo ana mashabiki wengi, lakini tunafahamu huyu jamaa kuja na mbuzi sio mtu wa kwanza kuweza kushow love kwa HARMONIZE.
Ndio.
Kuna dogo fulani aliwahi kutokea Kongo, akaja mpaka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwa ajili ya kumpata mtu mzima Rajabu Abdulkahar. Pengine hii inaonyesha HARMONIZE ana mvuto mkubwa kimuziki, au labda kuna vitu vingine anatumia ambavyo vinawavuta hawa watu mzee.
Kama ni mfuatiliaji, ukirudi nyuma kidogo, jana au juzi tuliona Diamond Platnumz wakati akiwa kule nadhani ni nchi gani?
Ndio. Ndio. Ilikuwa ni Ivory Coast.
Ya tuliweza kuona pia shabiki aliweza kusafiri umbali wa kilomita nyingi sana kwa miguu kwa ajili ya kuja kumuona Diamond Platnumz na kutaka tu at least kumkumbatia na picha ya pamoja.
Ndio. Ndio, alitembea zile zilikuwa ni kama kilomita 6 kutoka kule ambako alikuwa mpaka kuja mpaka eneo ambalo linaitwa Abidjan kuja kwa ajili ya Diamond Platnumz, afu akiwa na bendera pia ya Tanzania.
Mm. Kwa hiyo Tanzania, ya. Kwa hiyo unaweza kuona love ambayo iko kwa wasanii wetu ambao kwa sasa ni top performance.
Hiki ni kitu ndio.
Kwa hiyo unavyozungumzia kuhusiana na yule kijana mwingine ambaye alitoka kwa ajili ya kuja kwa HARMONIZE, unaweza ukaona kwamba ni moja kati ya wasanii pendwa.
Ndio.
Ukimtoa Diamond Platnumz, bila shaka mtu anayefuata kwa nyuma ni HARMONIZE. Kwa hiyo hiki watu ambacho wanakifanya mashabiki zake ni kuelewa ule ukubwa wake na kuappreciate kazi ile ambayo anawafanyia.
Sawa, nimependa. Kwa hiyo inaonekana the way ambavyo wana love la kutosha huko Ivory Coast, mtu mzima Diamond Platnumz alipokea love la kutosha pia eh.
Mm. Mm.
Sasa moja kati ya kitu ambacho nilikishangaa kwenye show ya Diamond na nilikuwa nahisi niko nyuma ya taarifa, sikupata taarifa.
Ndio.
Diamond kipindi ana perform, kuna wakati nimejaribu kuangalia ile show yake.
Ndio.
Kuna wakati alianza kama kumpatia heshima DJ Arafat. Mimi kitu ambacho sikujua kama yule msanii DJ Arafat alishafariki bana.
Mm.
Sasa nikaanza kufuatilia nikakuta DJ Arafat ambaye alikuwa ni msanii mkubwa kabisa wa Ivory Coast na amefanya collab na wasanii wengi mpaka Diamond amefika pale kuweza kutoa heshima kama kumuenzi.
Ndio. Mm.
Nikakuta DJ Arafat kumbe alifariki, ilikuwa ni Agosti 12 mwaka 2019 na ilikuwa ni ajali ya bodaboda ambayo aliipata kule jijini Abidjan.
Mm. Ndio.
Alifariki akiwa na umri karibia wa miaka 30 na kitu hivi, kutokana kwamba alizaliwa Januari 26 ya mwaka 1986. Bana, huyu jamaa yani ameniuma sana, japo ilikuwa imeshakuwa too late. Nimeumia sana kuona hivyo.
Mm.
Sasa speaking of HARMONIZE pamoja na KAJALA, kwa hiki ambacho anakifanya pengine tutegemee lile kapo linarudi eh.
Ndio. Ya, na kitu kikubwa kabisa ambacho watu inabidi watarajie, watu inabidi waone kwamba moja ni kapo hii lazima irudi, kwa sababu tumeona video nyingi ambazo zimekuwa zikionyesha kwanza wakiwa pamoja.
Ndio.
Ukiangalia kwenye posti za HARMONIZE aliweza kuposti akiwa pamoja na Mwijaku, lakini ukiangalia kwa Mwijaku aliweza pia kuposti kitu akiongelea mahusiano yake pamoja na mahusiano ya HARMONIZE pamoja na KAJALA.
Ndio.
Kwa hiyo
Akiwa anampongeza pia KAJALA kwamba amewaheshimisha wanawake masingle mothers wote.
yeah.
Hii pengine inachochea nini mzee?
Hii kwa kweli tutegemee tu kuona mambo makubwa kama vile ule uhusiano uweze kurudi ambao HARMONIZE amekuwa akiulilia muda mrefu.
Ndio.
Tumeona nguvu nyingi ambayo ametumika, pesa nyingi pia ametumia.
Ametumia nguvu nyingi, pesa nyingi. Yeah.
Yote hii ni kutaka kurudisha yale mahusiano yake yeye na KAJALA.
Yeye na KAJALA.
Lakini pia usisahau kwamba HARMONIZE ameweza kuahidi endapo kama atarudi basi atakuwa ni mtu mpya, na
Atarekebisha baadhi ya vitu ambavyo
kikubwa kabisa ambacho ameahidi na watu wakaweza kukubali na kuelewa point yake ni ile kusema kwamba anataka kuifanya ile couple iwe kama ya mfano na inspire watu wengine zaidi.
Kama Jay-Z pamoja na Beyonce, zile ambavyo imekuwa ni moja kati ya couple ambayo ina inspire watu wengi duniani.
Yeah.
Sasa kikubwa pia ambacho tunakitegemea, tujajua Paula atakaa upande gani mzee katika hili.
Katika hili sijajua kwa maoni yake, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimewachanisha KAJALA pamoja na HARMONIZE ni uwepo wa yeye Paula mwenyewe. Kwa hiyo huenda akalipokea yani kitofauti, lakini kwa sababu tayari ni mama ameshaamua,
Ndio. Ndio.
hatakuwa na namna ya itabidi akubaliane.
Atabidi akubaliane na hali kwa sababu mzazi tayari kashaamua eh.
Ya itabidi akubaliane na hali na amue sasa kwa upande wao tu, kwa sababu hamna kitu cha ataweza kufanya tena tofauti na kukubaliana tu na hayo.
Ndio. Sawa sawa. Mtazamaji wetu, endelea kukaa na sisi mwishoni mwa video hii, usisahau kutudropshia maoni yako comment section. Lakini pia kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kutishia kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bello.